Usifanye vurugu jamani, mimi nimesha Zompa again jamani, leo kuna bonge moja la dubwana hapa tumekuja kulifanya. Jamani, mimi nimeitwa, yani nimeambiwa kuna surprise kubwa huku tumekuja kuwa, ila sijui ni jambo gani, kwa sababu nipo na wahusika kama mnavyowaona wamekula vijola hapa sare, sijajua leo jambo gani. Jamani, inakuwaje?
Salama.
Unyama.
Kama kawa.
Sasa mwenye jambo lake ni nani hapa kati yenu?
Mbona tuonaje?
Huyu ni mwenye jambo.
Ndio nina jambo langu.
Au sio? Jambo lako likoje? Yani una jambo gani?
Jambo langu mundani, kwanza nimekuja kuchukua keki. Sawa, mengine utaenda kuyaona huko Tandale kwa Mtogole kaka. Jambo liko lele lele. Jambo liko. Jambo liko vipi?
Yaani jambo liko poa.
Hatutaki maneno mengi.
Jamani, hapa tumekuja kuchukua keki. Ila jambo liko Tandale kwa Mtogole. Yaani hapa nakwambia mnavyotoona hapa. Kwa hiyo tukitoka kwa Mtogole.
Ndio. Kaka, tusalike mate. Request.
Keki hatujachukua jamani. Tuko kwa ushahidi.
Twendeni.
Twende mama shughuli.
Jamani, na kuchukua keki leo kazi tunayo. Leo kazi tunayo.
Naona huko madam.
Kwaje sister? Uko poa? Ah, mbona unaonekana kama wenyeji? Mbona mnanyoosha huko?
Tulikuja hapa kwa kaoda. Naomba jambo linanichanganya.
Mhm.
Hata mambo. Nimepata keki yangu.
Keki ya nani?
Keki ya
Imeandikwaje yani?
Keki yetu sisi ni supply.
Wewe ulimwagiza nani kwani?
Madam.
Sasa ndo muulizie wewe madam yuko wapi?
Madam yupo karibu.
Hapo tuitie.
Jamani, tunamfuata madam. Njoo, njoo, njoo. Huko ndo tumeambiwa tuna
Madam hayupo.
Madam hayupo. Jamani, ndo madam yuko huku. Huku ndo kwa madam. Jamani, keki si ndo hii. Kwa keki ndo hii au?
Kitu pande, kitu moto.
Namalizia kuipamba, nilikuwa bado kuna vitu sijamalizia.
Madam mpika jamani, madam mpika keki leo ana hatari, alikuwa anamalizia kuipamba. Madam mambo.
Kwa ushahidi. Poa, niambie.
Poa.
Fresh.
Wewe ndio unaitwa madam nani? Naona kazi yako sio ndogo.
Zangu mimi naitwa Madam Leymax Cakes.
Leymax?
Leymax Cakes.
Jamani, anaitwa Madam Leymax Cakes kama mnavyoona bango lake kubwa hapa. Mmoja tu mjini.
Tu, hamna mwingine.
Ah.
Mhm, niambie.
Eh, bwana.
So kwa sekeseke hili shembeshe hili mlokuja nayo jamani, mimi naweza mambo haya.
Wewe keki.
Eh, niambie.
Jamani, mpaka dakika hiyo sijaelewa hii keki ina jambo gani. Unajua ile
Huko Tandale kwa Mtogole.
Tunampelekea shoga yenu keki.
Usijali mambo.
Mambo shoga ni vipi?
Sasa hii keki inaenda kufanya nini? Mimi sijaelewa. Je, hapo juu naona kama imeandikwa andikwa sija. Kwanza ujue natamani nisome hata maneno yaliyoandikwa kwenye keki. Maana keki imeandikwa. Jamani. Jamani, umeniruhusu nisome maneno yaliyoandikwa kwenye keki.
Au wasisome.
Keki jamani imeandikwa mambo shoga yangu.
Kusoma kwa pesa, kusoma kwa pesa.
Mambo shoga yangu, habari shoga yangu, uko poa? Niko poa ndugu wangu, kimya, hamna mambo mengi, una habari? Sina shoga yangu, ipi hiyo? Kacheka. Mbona kucheka nipashe? Shoga yangu kifua unacho maana ninacho shoga mie tena, wewe lete ubuyu huo mwali. Shoga, huyo mwanaume uliyekuwa naye hakufai, kila kona anapata habari zake. Achana naye maana anakutia aibu ndugu wangu. Kazidi umalaya. Anatongoza mpaka mashoga zako. Shoga, mimi binafsi imeniuma wewe ndugu yangu. Lazima nikwambie shoga langu hilo ndugu wangu. Kama nimekukera nisamehe maana amenifika kwa shingo. Yes, hii ni message sijui. Kwa na kuchambua mtu. Ah, ni baba masuala ya kuchambana mimi ndio naogopa kwa kama.
Una kipepo kwa kukune.
Jamani kazi yangu mbona kama leo ngumu kazi yangu.
Hamna hata
Kazini kwako kuna leo, kazini kwako kuna kazi.
Wana watu kwanza nimeogopa nikuja hapa nikutana na vijora sare sare. Alafu keki tena anaenda kuchambua mtu.
Hii keki nimeinunua kwa gharama sana. Na hii keki pia itarudi kikubwa, yaani itarudi kiaswa. Jambo kalinunua na atalilipa. Jambo ndio hilo hapo, mtieni pambe hapo.
Hapa sasa lete box.
Jamani dada Raymax keki leo ana hatari. Maana unajua nikiangalia keki jinsi ilivyotengenezwa. Hiyo keki 50,000.
Hii Mwafula kazi unayo. Naomba nichukue. Jamani washagunaku mambo kama haya tunakata humu leo. Ubaya uzandiki leo tunaukata humu, umalaya pepo la ngono tunakata humu.
Kuiba vitu vyako.
Humo. Mapenzi yanauma, mume anauma.
Mume anauma.
Leo nakata kila kitu.
Wewe.
Mpango.
Leo kazini kwangu na kazi.
Unaomba maji utapewa.
Maji ya
Soda leo na keki.
Bana niletee box tuweke, maana kama nasikia uchungu.
Leo kweli
Jamani, nachelewa.
Leo kazi jamani, sasa hiyo waya yenyewe inaingia huko kwenye keki kama tajafua. Jamani huyu dada fresh delicious Raymax cake. Raymax cake leo ana kivumbi. Tunasubiri box dada Raymax sijui yuko wapi.
Box jamani, mambo kwa ushahidi. Tunachelewa mpaka vifua vipoa.
Nasikia maumivu makali moyoni
Kwa hiyo jamani, kumbe shughuli haipo hapa, si ndio?
Shughuli ni Tandale. Sawa, yani kule tunataka kama vile kumtoa mwali.
Sasa uko Tandale tunaendaje?
Tuna request.
Basi requestini. Mpaka mmetulia hapo hapo na shughuli yenyewe ndio hivyo. Keki stari.
Vipi na mbona kama tudhalilisha vile?
Tunakulipa.
Kazi yangu ngumu. Ila ya moto ila ya leo ni ya moto.
Sio yaani kama vile kumtoa mwali.
Sasa uko Tandale tunaendaje? Basi requestini. Mpaka mmetulia hapo hapo na shughuli yenyewe ndio hivyo. Keki stari.
Vipi na mbona kama tudhalilisha vile?
Tunakulipa.
Kazi yangu ngumu. Ila ya moto ila ya leo ni ya moto. Anaenda kuchambua mtu leo jamani, anaenda kuchambua mtu. Dada Raymax naye jamani mshari.
Haijalishi anaenda kuchamba au anaenda nini?
Dada Raymax hadi keki unatengeneza keki design zote.
Zote za kuchamba zale zote. Zote kama hivi yani tena hizi ndo zenyewe. Yaani nimependa sana kwa wateja, yani mimi naambia kama wanapenda mambo haya hata akitaka niwasindikize na wasindikize.
Dada Raymax anasemaje? Kama unaenda kumchamba mtu na ukitaka ile yeye mwenyewe pia asindikize.
Lakini inabidi anipe vizuri mwenzangu. Kutoka ofisini kwenda kuchamba nikipigwa mawe.
Ah jamani, keki yetu ndo hii.
Tayari wateja wangu pande, Mungu awatangulie. Au sijui tuwatolee basi.
Jamani, jamani, leo kazini kwangu kuna kazi
sana tu.
Anaenda kuchambwa mtu. Mungu wangu, Mungu. Mimi nitapona kweli huko? Faimu ndugu yangu. Leo mara kizaazaa. Tutayaweza kweli tunapoenda? Mkwepe ubwenke. Hizi ziko wapi? Jamani tunasubiria boti. Swala zima jamani linakufanyika huko wapi? Tandale wapi?
Mtogole.
Tandale kwa Mtogole. Kwa hapa tunasubiria boti aje. Mzigo unaelekea kwa Mtogole. Ndio shughuli ipo huko jamani. Ila jamani, mimi ni muoga sana. Mimi mavarangati mimi siyawezi. Kama huko naenda kumchamba mtu mchambe kistaarabu.
Sisi sio shida zetu na kuchamba tumezoea,
Tumekulipa, usitupangie kumchamba mtu, kumpelekea mtu zawadi ni kazi yetu. Wewe tupeleke na maiki yako. Usitake tukuamshie dude hapo kwa tuchanganya. Mume anauma ujue wewe. Wewe. Tulia.
Ni maelewa ya leo.
Kuja kistaarabu, unapokuja ndo tunavyokupokea, unavyojiweka na sisi tunavyokuchukulia. Upo nyonyo.
Ukisema yes tunajibu yes, ukisema no tunajibu no.
Tulia mzee.
Ujumbe wako umefika na ndio taarifa kama hizo, na kazi unayo Bishoga. Leo nakata shakuna kuwako unafiki na kwa mapenzi ya watu, na akata leo nakata kila ubunifu wako na umalaya wa ovyo leo na ukata. Jamani, semi sana mambo yote kwa mtego.
Bolt
Tunamkata yeye na huyo bwana wake shogangu.
Boti ile pale.
Sasa huyu Bolt mimi na tuna eneo tu wanne.
Unaelewa?
Hao tunapakatana.
Simeita mbili.
Ziko mbili.
Sasa
Simeita mbili.
Eh.
Hamna moja hii tunakaa wote, tunapakatana wawili.
Hatuwezi kuenea.
Kwa hiyo kuna wote tunamsubiria tunasema.
Tunaondoka
Tunaondoka.
Ila tukifika jamani, vurugu sijui nini msifanye. Kama ndio hivyo mimi ndio. Kama ndio hivyo sasa bajaji yetu kwa watu watano hapa sisi tunaenda.
Wewe ingia, unaona gani?
Pita wa keki.
Jamani, bajaji watu watano jamani. Leo kwa nimejichanganya. Sasa jamani, kaeni vizuri basi na mimi niendelee. Ah, wewe keki unakaa mbele? Jamani, safari ni Tandale. Tandale kwa nani? Tandale kwa Mtogole. Sikia sasa. Nani? Faimu njoo, Faimu njoo, wewe njoo. Pita njoo, njoo. Huyo takiwa akae hapa, huyu kidogo njene chukue chukue nani?
Unaona kama
Kwa leo huwezi kumpakata mtu kuna yule paka tena. Ya safari kama kawaida Tandale kwa
No unyonge.
Yaani nasema wataelewa.
Au sio?
Sitaki mazoea, sitaki matani, yaani sitaki matani katika mambo yangu, sitaki kuingiliwa. Sitaki mzaa mzaa, ndio nishasema.
Na kiomba maji na keki ipo.
Tunampa soda pia.
Yaani juu juu tu.
Kwa jamani,
Atajua juu leo. Lelele.
kazini kwetu kuna kazi.
Tunataka nayo.
Sio shida zetu.
Message yake?
Tunayo.
Eh.
Leo tena kusoma live.
Tena kwenye keki.
Kuelewa.
Ah, ya jamani jamani.
Hii ndio ile anasema mwana kulipata.
Tusije tukapigwa jamani. Tandale jamani, Uswahilini tusije tukapigwa jamani.
Wewe sio nyewe Waswahili juu juu. Wewe tuonaje?
Unatoka kwa sasa kaka.
Sawa ndio, lakini nyie naona nyie mko fresh, lakini sasa mimi nahofia na vifaa
Uko na majeshi hapa. Uko na majeshi unaogopa nini?
Ah, Fahimu. Hizi kazi zingine mwanangu hizi.
Ndio kazi zenu za chakula chetu subiri tukaonyeshe mambo. Surprise tunayo tunatamba nayo.
Lakini sasa mjatuambia, yani mngetuambia mapema kama naenda kumchamba mtu.
Eh, umelipwa hapo wewe au hujalipwa?
Yeye sasa mmeniita, lakini mngesema bwana tunaenda kumchamba mtu.
Wewe kama unataka hela uipatie kwa nani? Kwa Unataka au uipate uyokote au unataka uitolea
Kwani kazi yako inakuwaga
Mimi nilijua nakuja hapo kufanya challenge.
Ah, ushapewa challenge, umewekewa na advance kazi.
Challenge kitu gani babu wewe? Kwani umekuja kufanya bure hapa?
Sio swala ndio.
Leo usitibue. Yaani mizuka tuanza kukutokoza wewe. Iko kidutu kikatakata ujue wewe.
Na gift change tumekuachia, alafu unabaki unaongea unaongea nini?
Bondi kwa ajili yake.
Ah, nazungumzia usalama.
Kwa ajili yake na
Usalama.
Kaka, usalama hapa upo wa kutosha, usalama upo yani wewe Hasa huo Uswahilini, sisi ni Waswahili zaidi.
Uswahili tunaenda Tandale Uswahilini. Yaani mimi ninachokiogopa sio tukaonekana kama tumeenda kufanya vurugu kwa watu.
Mimi tuna jeshi.
Tuna kibali cha mwenyekiti.
Na tumemkatia na Rabi tena kumfanyia fujo akitupeka yeye ndo katuanza.
Ah, sababu kwenye fujo ya mimi mkisema fujo ndo mnanichanganya sasa.
Wewe ukifika unachanganyikiwa.
Yaani kaka tuliza mshono jambo
Ndio mimi nawaombeni basi muwe na ustaarabu kidogo.
Ah, angekuwa na ukaka ustaarabu angeweza kwa ustaarabu tungemaliza kwa ustaarabu.
Ustaarabu siku zote anatembea na peku peku bagi ndawa. Si unaelewa?
Ah. Kwa hiyo mwanangu mpaka.